Sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame tuombe. Tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi hii tena. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo, tumekuja tena ili utufundishe. Tufundishe, alafu baada ya hapo ukaipande mbegu katika mioyo yetu yenye kutamani kutenda matendo mema kupitia sheria zako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tukiwa ndani ya Kristo. Tupatie nafasi ya kumkaribisha Kristo ndani ya mioyo yetu. Ni kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika siku nimegundua jambo fulani hapa shuleni. Kuna siku ambazo watu huwa wanakuwa na furaha sana, alafu pia kuna siku ambazo watu wanakuwa na huzuni sana. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu siku ambazo watu wanakuwa na furaha sana ni nyingi kuliko zile ambazo watu wanakuwa na huzuni.
Amina.
Sababu mmeshaijua eh? Okay. Na sijajua ni nani sijui ameambukiza hii kitu ya watu kupenda ubwabwa. Yani sijui aka, unajua ni kama ka adaptation, yani ni adaptation hii, watu wameadapt. Watu wameadapt, sijui sasa sijui kutoka wapi, lakini ni chakula ambacho kinapendwa sana na siku hizo iangalie siku ya Jumapili, Jumamosi, Alhamisi na Jumanne watu wanakuwa na shangwe, lakini ndio siku ambazo watu huwa wanawahi bafuni kwa wakati na watu wote wataoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huu ni muujiza wa pekee sana. Kwa hiyo kumbe Mungu ni wa ajabu, kupitia vyakula watu wanakuwa wasafi, wanaoga kwa wakati na wanakuwa na furaha.
Amina.
Simseme amina.
Amina.
Wangapi wameoga? Okay, nashukuru. Tunaendelea na mada zetu ambazo tunaichimbua Biblia katika vile vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto kwa watu. Maswali yamekuwa ni mengi, lakini Biblia imebeba majibu yote. Yaani hakuna jibu ambalo kwenye Biblia hakuna. Hakuna swali ambalo jibu lake kwenye Biblia utalikosa. Kila swali lina jibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Sasa jana tulisema kwamba leo tutakwenda kutafakari habari ya amri za Mungu na kwa namna gani tunaweza kuzishika, kwa sababu kwa uhalisia, kwa jinsi miili yetu ilivyo, hatuwezi kuitenda sheria ya Mungu kwa ukamilifu. Halo?
Yes.
Hebu turudishe mawazo hapa. Turudishe mawazo. Sasa hebu kwanza tuifahamu sheria. Sheria ni nini? Sheria ni kanuni, taratibu, miongozo ambazo zimewekwa kwenye jamii fulani ili kuwaongoza hawa jamii, kuwaongoza hawa wanajamii. Na kupitia muongozo, kupitia sheria hizi tunaweza tukatambua maadili ya jamii husika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tusome kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Kutoka 20 mstari wa 2 na ule wa 3 nasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Aha.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Aha. Hapa naomba uelewe kwamba kisa kinaanza hivi. Hizi ni sheria ambazo Mungu anawapa wana wa Israeli. Wakati anawapa wana wa Israeli, Mungu anamwambia Musa, utazisoma mbele yao, wazitambue, wazijue. Sheria hizi zitatambulisha tabia yangu, na wao watakapozitii kupitia sheria hii watakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wao.
Amina.
Kupitia nini?
Utii.
Kupitia sheria.
Yeah.
Unajua kuna watu sio kuna watu, wanadamu wa leo hatuzipendi sheria kwa sababu tunahisi tunabanwa. Tutakuja kujifunza, kuna watu wanasema sheria hazina kazi tena, tuko huru ndani ya Kristo. Huyu mtu ni mlevi, huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni mwasherati, mzinzi, mfiraji, ndio yani hivyo vyote vimekaa katika akili yake, kwa sababu anadai yuko ndani ya Yesu, yuko huru kufanya chochote anachojisikia. Niliposema ufiraji watu wameshangaa. Kwa nini nimeshangaa? Ni kitu cha ajabu eh? Hakitajwi sana eh? Unafikiri kwa nini hakitajwi sana? Ndivyo shetani anavyopenda. Yaani anataka sijui nisemeje. Lakini imefika wakati kila dhambi itajwe kwa jina lake pasipo kuogopa, kwa sababu umefika wakati ambao dunia inaelekea mwisho. Tutaendelea kujifunza na tutayasema yote. Yaani muda wa kufichana sasa hivi, naomba niwaambie watoto, umepitwa na wakati. Sijui kwa wengine, mimi nitasema.
Amina.
Yaani hata iweje, popote pale pasipo kuogopa, kwa jina la Yesu nitasema vyote.
Amina. Amina.
Kwa sababu ninajua leo huenda sitaona faida, lakini kuna siku inakuja nitapewa taji yenye nyota. Unajua hata mbinguni kuna classes. Yaani usifikiri tu kwamba hapa duniani mbona wengine matajiri si maskini. Sasa mbinguni ziko hivi, kwa waliofanya kazi, waliosema ukweli wakauishi, maana kuna kusema ukweli na kuuishi. Waliousema na kuuishi watapewa taji zenye nyota zinazong'aa.
Amen.
Ni kweli kwamba baada ya hapo tutazichukua na kuziweka chini ya miguu ya Kristo, lakini tayari kuna watu watakuja kuna watu watakuja kutushukuru. Kama uko hapa, kuwa mmoja kati ya watu ambao wako tayari kusema ukweli pasipo kuficha.
Amina.
Tunaendelea. Kwa hiyo walipopewa sheria, Mungu akasema hizi zitakuwa ni ishara, yaani kupitia sheria hizi zitawatambulisha katika ulimwengu wote kwamba wao ni watu wangu na mimi ni Mungu wao. Sheria takatifu. Hizi ni amri 10. Kuna watu walisema kwamba zimefutwa. Tutajifunza. Walisema kwamba zimefutwa na Yesu alipokuja msalabani akaziondoa. Wanasema akazigongomelea pale msalabani. Kuna andiko liko hivyo, lakini sasa hawajui kwamba kilichowekwa msalabani ni hati ya mashtaka, sio sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sio mtaalamu wa sheria hizi za masuala ya mahakamani, lakini nafahamu kuna kitu kinaitwa hati ya mashtaka. Hii imebeba orodha ya makosa ya mtuhumiwa. Halo?
Yes.
Hii hati inapofika kwa hakimu, hakimu anapoangalia vifungu vya sheria alafu akafuta kesi, unaambiwa Bwana John, ni kweli mashtaka yanakutuhumu kwamba wewe ni mwizi, lakini kwa mamlaka nilionayo kesi hii ninaifuta. Sasa naomba uniambie, kilichofutwa ni kesi au kilichofutwa ni hati ya mashtaka au ni sheria?
Hati ya mashtaka.
Mungu awabariki tuelewe.
Amina.
Sasa Amri 10 tutapata nafasi ya kuzisoma ni kutoka kitabu kwenye kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa kwanza amesoma mpaka wa 3, lakini ziko katika mpangilio vizuri na kuna sehemu zimechakachuliwa. Tuko pamoja eh?
Yeah.
Nimesema hivi, nitasema ukweli. Kuna sehemu zimechakachuliwa. Sehemu ya ikumbuke siku ya Sabato, unaambiwa ikumbuke siku ya nani? Ewe imeze tu. Ni kweli inauma, lakini ndio uhalisia. Na ninawaombea sana. Ninawaombea sana. Mbegu hii ikakae katika akili zenu na mioyo yenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Katika utu uzima wenu mfanye maamuzi yaliyo sahihi.
Amina.
Amri za Mungu. Hebu soma kitabu cha Kutoka 20 fungu la 18 na 19.
Fungu la 18 linasema, watu wote wakaona umeme na ngurumo, na sauti ya baragumu, na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali.
Sawa. Aha. Sawa.
Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi, tusije tukafa.
Aha. Aha.
Mstari wa 20. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi.
Sawa. Sasa Biblia ya Kiswahili imetumia neno awajaribu. Kwanza kabla sijafafanua hapo, lengo la Mungu ni kwamba amejitokeza mbele yao kupitia radi. Ngoja nikwambie, baada ya zile sheria 10 zote kusomwa, moshi ukatoka katika milima, sauti za parapanda zikasikika, vurugu yani vitisho vya ajabu. Watu wakakimbia, wakasogea pembeni, wakamwambia Musa, sikiliza bwana, wewe utakuwa ukiongea na Mungu, alafu sisi utakuwa unatupa taarifa atakachokisema Mungu tutakitii. Haleluya.
Amen.
Wakati huo amri 10 zimeshasomwa zote. Sasa kuna tafsiri ya Kiswahili sijaipenda, anaposema kwamba Mungu amekuja kwa utisho huu ili awajaribu. Neno kujaribu maana yake ni kwamba si unataka kuona matokeo fulani.
Yeah.
Hebu some hii Biblia inaitwa Revised Standard Version. Yeye anasema hivi, and Moses said to the people, do not fear, for God has come to prove, chukua hiyo, to prove you, and that the fear of him may be for your eyes, and you may not sin. You may not sin. Neno prove maana yake ni kuthibitisha, kuhakikisha kwamba Mungu amekuja na utisho huu ili kuwahakikishia ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani amekuja na utisho huu kuwahakikishia ya kwamba yeye yupo na kwamba kwa sababu mmemwona kwa macho yenu basi msitende nini?
Amen. Dhambi.
Dhambi. Kutenda dhambi ni nini? Ni kwenda kinyume na tulisoma jana. Ni kwenda kinyume na taratibu za Mungu, kwenda kinyume na sheria za Mungu. Kwa hiyo amezisoma sheria alafu akajitokeza. Sikiliza nikwambie, kujitokeza kwake si kwamba alijitoa uso wa watu wakamuona, huenda watu wangekufa. Kwa hiyo kilichotokea hakujitokeza. Naomba muelewe kwamba Mungu ni mtakatifu kuliko mnavyofikiri. Huenda labda tu alikohoa, natoa tu mfano, labda alifanya tu ardhi ikatetemeka, milima ikatoa moshi, kukakosekana amani, watu wakakimbia. Lakini anasema amejitokeza, Bwana amejitokeza mbele ya macho yenu ili kuwahakikishia. Nimependa hii tafsiri, kuwahakikishia, kwa sababu Mungu anajua yote. Na hata wakati anatoa hizi sheria alikuwa anajua kabisa haya majamaa yatavunja, yataharibu. Na ndio maana anasema, kauliza hivi, mtaendelea kuniudhi mpaka lini? Kwa ni Mungu anayejua, isipokuwa wakati analisoma zimesoma zile sheria akasema Bwana amekuja mbele yenu ili kuwahakikishia ya kwamba yupo na mmemuona kwa macho ili msitende dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Hebu soma kitabu cha Yohana 14:15. Ninalifahamu hili fungu, wala usihangaike kusoma. Anasema hivi, mkinipenda mtazishika amri
zangu.
Bwana, narudia tena. Mkinipenda mtazishika amri Rudia kusoma fungu la kwanza kutoka 20:3, kutoka 20 fungu la pili mpaka la 3.
zangu. Nasema, mimi ni Bwana Mungu wako.
Sawa.
Niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inatosha. Yaani kama hutakuwa na miungu mingine, maana yake utakuwa na mimi peke yangu. Upendo wako utauweka kwangu kupitia ibada yako yani mimi na wewe, mimi na Mungu, Mungu na sisi. Ndio maana akasema kupitia sheria hizi mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu.
Daima.
Kwa hiyo kama una upendo na Mungu, ni lazima sheria ya Mungu ikae katika akili yako na kuitenda.
Amina.
Usiseme sasa mimi siwezi itakuwaje. Twende taratibu. Tusipayuke, sawa eh? Ni kweli kwamba tunaokolewa kwa neema, sio kwa sheria. Ni kweli kabisa. Twende taratibu. Tunaendelea kujifunza siku hata siku. Na kwa sababu Mungu yupo, tutaelewa. Warumi 8:7. Warumi 8:7. Wangapi wana Biblia leo?
Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu.
Hebu subiri. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na nini?
Juu ya Mungu.
Ni uadui juu ya Mungu. Kivipi? Hebu malizia fungu.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu. Wala haiwezi kuitii.
Ubongo wa mwanadamu sasa hivi unawaza wizi. Ubongo wa mwanadamu sasa hivi unawaza uasherati. Ubongo wa mwanadamu sasa hivi unawaza kuvunja sabato. Ubongo wa mwanadamu sasa hivi unawaza kuwa na sanamu, kuwa na miungu mingine. Unapenda pesa kuliko watu. Yaani haufuati matendo ya Mungu. Yaani ni kuvunja, ni kuharibu haribu tu michakato ya Mungu. Ndivyo ambavyo akili ya mwanadamu imejengeka sasa hivi. Kupitia matendo maovu tunatengeneza uadui na Mungu. Kwa namna gani? Mungu amesema siku ya Sabato ni siku ya saba. Wewe unasema a, siku yoyote mimi nitakayoamua kupumzika, mimi nitapumzika. Mungu anasema basi usizini. Unasema kwa hiyo nikiwa na wawili niliowaoa fresh tu, si ndio? Usiibe. Amini na njaa itakuwaje? Kila anachokitoa Mungu unakitolea sababu. Yaani kila analoagiza wewe una sababu zako. Unatengeneza uadui na Mungu. Haya. Kumbuka tunachokizungumza ni vita dhidi ya sheria ya Mungu. Vita dhidi ya sheria ya Mungu. Yohana 8:44 tunapokwenda kumalizia.
Yohana 8 mstari wa 44 unasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Sawa.
Wala hakusimama katika kweli.
Sawa.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Uongo ni huu. Wakati Mungu alipotoa maagizo kwa Adamu na Hawa, yeye akaja akayabadilisha. Leo wakati Mungu anatoa maagizo kwa ajili kwetu sisi, na yeye anakuja tena anabadilisha. Ni Sabato siku ya saba, wewe unasema siku yoyote. Ni usiibe, wewe unasema utakula nini? Yaani ni mtu wa kubadilisha vitu, ni mtu wa kupinga kila kinachosemwa na Mungu, yeye anakwenda tofauti. Kila kinachosemwa na Mungu anatafuta vya kwake, kwa sababu na yeye ameitwa baba wa uongo. Kwa hiyo kuivunja sheria ya Mungu pia ni uongo. Yesu anasema yeye asemaye nimemjua na wala hazishiki amri ni muongo na wala kweli haimo ndani yake. Alafu tutakuja kujifunza, unajua Sheria ziko 10, eh? Zikapunguzwa zikawa hizi, sio zikapunguzwa, yaani ule ufasiri niiwekeje? Kuna sehemu aliwaambia kuna sheria mbili kuu. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kama kwa moyo wako wote. Akasema na ya pili yafanana na hiyo kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Hizo zikabaki kwa ngapi? Alafu mwisho wa siku akamwambia amri iliyo kuu ni upendo, mpendane ninyi kwa nyinyi kama Baba anavyowapenda, sivyo?
Yeah.
Lakini sheria ziko ngapi? Ziko 10. Kesho tutakuja kujifunza kuna uhusiano gani kati ya upendo na sheria za Mungu. Kwa hiyo shetani amekuwa ni wa kubadilisha vitu, na kwa sababu ya kubadilisha kwake vitu tumekwenda kinyume na Mungu. Utii wa sheria ya Mungu ni ibada yenye maana. Kitabu cha mwisho Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Sawa. Sawa. Tumesema miili yetu inawaza vibaya, akili zetu zinawaza kutenda dhambi wakati wote. Kuna kitabu cha Mwanzo sura ya 5 kama sio ya 6, anasema kuna wakati maovu yalikuwa mengi kiasi kwamba kila alichokuwa kikiwaza mwanadamu ni kibaya tu siku zote. Ndivyo ilivyo hata leo, tunawaza vibaya. Lakini kuitoa sadaka miili iko hivi. Kuna akili nakwambia, hebu leo kaibe peni ya mtu fulani, kaibe nguo ya mtu fulani, kafanye kachukue kamwibie mwenzako sahani. Alafu Roho Mtakatifu anapokuongoza, utakuja kujifunza namna gani Roho Mtakatifu anamuongoza mtu. Anakuambia no, usifanye hivyo, ni dhambi. Alafu ukatii sauti ya Roho Mtakatifu, umeutoa moyo wako kuwa sadaka na ndio ibada yenye maana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoikimbia dhambi, unapoiacha dhambi, unatoa mwili wako kuwa sadaka, kwa sababu umekuwa na uwezo wa kuya control matendo ya mwili. Umeutesa mwili kwa ajili ya kumtii Mungu. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tusimame tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu ya fadhili zako. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye upendo, leo tumeiona sheria yako. Tunakusihi tufundishe namna ya kutii. Tupatie Roho yako Mtakatifu akatuongoze. Tunakwenda kujifunza tena siku ya kesho. Bwana, ukatupatie uwezo wa kuelewa. Hata siku za hizi 12 zitakapokwisha, basi Bwana ukajitwalie watu wako kwa safari ya kwenda mbinguni. Bariki shule hii, bariki walimu wote. Lakini Bwana pia tunakushukuru sana kwa sababu ya uhuru wa kukuabudu wewe. Tunanyamaza kimya tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Karibuni tena siku ya kesho.
Amen.